Karibu sasa tuweke hoja mezani, na tukiwa tunakaribia kumaliza mwaka 2020, tukiwa tunataraji kuanza mwaka 2021 siku ya Ijumaa, tunaongelea matukio makubwa katika ukanda huu wa Afrika Mashariki na hata pia ukanda wa Maziwa Makuu. Na hapa tuko na mwandishi mwandamizi Baruan Muhuza ambaye atatukumbusha matukio ambayo yalichukua uzito ama matukio makubwa katika nchi hizi Kenya, Uganda, Burundi, Rwanda, Sudan Kusini na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Baruan, karibu sana.
Asante, nashukuru sana.
Habari za asubuhi.
Njema.
Tunakaribia kumaliza mwaka 2020 kuanza sasa mwaka 2021. Na kama tulivyosema, jikumbushe yale ambayo yalichukua uzito ama zile habari kubwa, matukio makubwa katika ukanda huu wa Afrika Mashariki na hata pia ukanda huu wa Maziwa Makuu. Tukianzia na Kenya. Kenya kumekuwa na vuguvugu la kubadilisha katiba na kumekuwa na mchakato wa BBI, wenyewe wanaita wa kutengeneza madaraja kuponya zile tofauti za kisiasa. Mbali na hili tukio, unaweza ukatupitisha kwenye hili, lakini pia utukumbushe matukio mengine ambayo yamekuwa makubwa sana Kenya kwa mwaka 2020.
Ya, asante. Lakini kwa Kenya kwa mwaka 2020 zaidi ni mwendelezo wa mchakato wa hiyo inayoitwa BBI. Wenyewe wakiwa wanasema ni mchakato ama mkakati maalum wa kujenga madaraja ya kuponya kama walivyosema, ya kuleta usawa na nini. Kubwa zaidi wanajaribu kuangalia jinsi ambavyo wanaweza kuondokana na matatizo makubwa matatu tangu Kenya inapata uhuru mwaka 63. Kenya ina matatizo makubwa matatu. La kwanza kabisa ni swala la ukabila. Kila kabila ni mwamba wa mwenzie na mambo kama hayo, japokuwa Wakikuyu na Wajaluo kwa kiasi kikubwa ndio wamekuwa wakiwa wapa mshike mshike zaidi wenzao kwamba ni makabila makubwa, lakini wamekuwa na nguvu kubwa sana, japokuwa kuna wengine wamekuwa na nguvu na hata ya kupata nafasi za kutawala au Wakalenjin nikisema, ambapo rais marehemu sasa Mzee Moi alikuwa anatoka kwenye kabila hilo kutoka pale Rift Valley katikati ya nchi. Lakini tatizo kubwa zaidi Kenya, namba moja ni hilo la ukabila, limewasumbua sana na linaendelea kuwasumbua, na sioni kama BBI inaweza ikaleta suluhu kwa njia wanazopita, sidhani sana, lakini acha tusubiri tuone. Na jambo la pili ni masuala ya ufisadi ama wizi ama matumizi mabaya ya rasilimali za umma, ikiwa ni pesa, ni rasilimali nyingine na vitu kama hivi. Ni jambo limewapa shida sana Kenya kwa kiasi kikubwa kabisa kabisa, na kwa kweli imewafikisha mahala ambapo wana wakati mgumu sana, japokuwa hili linaweza likatibika pia, ni utashi wa kisiasa tu kwa kiasi kikubwa. Na jambo la tatu ni suala la Kenya yenyewe. Linapotokea jambo la uchaguzi, basi ni heka heka kubwa sana. Matokeo yake yanakuwa si mazuri sana. Matokeo kwa maana ya sanduku la kura ni matokeo sawa sawa, lakini matokeo kwa maana ya wale wanaokubali na wanaokataa, madhara yake yanakuwa ni ya mshike mshike mkubwa kiasi kwamba kila uchaguzi ukiisha lazima kuna jambo kubwa linakuja, labda wabadilishe katiba, wafanye hivyo, wafanye, kwa sababu inaacha madhara fulani huku chini. Kwa hiyo wamekaa wametafakari wenyewe wakaamua, lakini tukubali kwamba BBI ni mchakato wa fikra za watu wawili tu. Raila Odinga alikuwa mpinzani mkuu wa rais wa sasa Uhuru Kenyatta na Uhuru mwenyewe mwaka 2017 baada ya uchaguzi mkuu ambao tunashukuru Mungu Azam TV ilishiriki kwa kiasi kikubwa kufanya coverage ya uchaguzi ule kote nchini Kenya. Tulikuwa pale na mimi nashukuru nilikuwa miongoni mwa wanahabari waliokuwa kwenye uchaguzi ule, uchaguzi ambao watu wa upinzani waliukataa matokeo yake na wakakata rufaa kupinga ushindi wa Uhuru Kenyatta, na ikawa bahati ushindi wao walifanikiwa mahakamani, na baada ya Judge Maraga
David Maraga
kutengua ushindi wa Uhuru mpaka kwanza wakapitie, na uchaguzi ulivyokuja ku marejeo ambayo waligomea watu wa upinzani akina Raila. Kwa hiyo mambo hayakwenda vizuri sana. Kila mtu alishika njia yake, na sasa ilikuwa ni njia mbaya zaidi, maanake walisema kwamba sasa haiwezekani. Lakini haya yote yanasababishwa na Hiki ambacho wanakifanya sasa tena. Kenya wamejaribu kutafuta suluhu ya shida zao, lakini njia wanazopita kidogo zinakuwa na shida. Katiba karibu zote duniani ukiziangalia zina mambo mengi. Kuna jambo likitokea lifanywe hivi lifanywe, lakini kuna mambo mengine pia yanaachwa, yatatumia busara na vitu kama hivi. Lakini Kenya walijaribu kila kitu kukitia kwenye katiba. Kwa hiyo unaweza kuona kila kitu kina uzuri lakini kina ubaya wake. Kwa hiyo imewapa shida kwa sababu kila kitu kimo kwenye katiba. Ina ugumu ama ina matatizo yake pia. Kwa hiyo wamejikuta wanakwama kwenye baadhi ya mambo. Sasa wanapita kwenye BBI ambayo wengine wanahisi kwamba haiwezi kuwa suluhu, ila ni njia tu, mkakati mzima huo ni njia tu ya kumtafutia fursa Raila Odinga na kumuondoa kwenye fursa Ruto, William Ruto ambaye yeye amekuwa makamu ama naibu wa rais tangu walipoingia kwenye ushindi wa mwaka 2003 wa 2013 wao akina Uhuru na huyo Ruto.
Ruto mwenyewe sasa.
Sasa Ruto na rais wake hawaelewani na ni kwa sababu ya hiyo BBI, lakini BBI imekuwa kama kisingizio tu tangu mwanzoni, kwa sababu Ruto anahisi kama Uhuru anatengeneza barriers, anatengeneza vizingiti ama vikwazo, vigingi, anamwekea usiku, mnasema hivi watoto wa mjini, anamzuilia njia, anakanyaga waya.
Vikwazo.
Kwa hiyo naye ameona kwamba haiwezekani. Kwa hiyo yeye ana njia yake kwenye BBI, hawa na wana ya kwao. Wananchi pia wana maoni tofauti. Kwa mfano, kuna mambo makubwa matatu hivi kwenye BBI. La kwanza, wanataka rais ateue kirejeshwe cheo cha waziri mkuu, lakini pia awe na manaibu wawili
Mawaziri wakuu.
naibu waziri mkuu wawili ambao hawa wote watakuwa ndani ya bunge, warudishwe bungeni pia. Lakini pia wanataka mawaziri warudi kuwa ni watu wanasiasa, warudishwe bungeni. Kwa sasa mawaziri wa Kenya sio wanasiasa. Rais anateua tu watu wa kawaida, wanaidhinishwa bungeni humo na nini, wanaangaliwa uadilifu wao, basi wanakuwa mawaziri. Lakini sasa wanataka warudi kuwa kwenye bunge na wateuliwe kutoka mle na mambo kama haya. Lakini wanaamini yanaweza kadhibiti maumivu ya wale wanaoshindwa, kwa sababu wanadai hawashindani sana. Ni kama inavyotokea kwa Zanzibar kwamba mshindi hawezi kumwacha mwenzie mbali sana. Nyakati hizo, sio sasa. Uchaguzi ulifanyika hivi karibuni, mshindi wa Chama cha Mapinduzi alishinda mbali sana kuliko yule mshindi wa pili wa chama cha ACT Maalim Seif Sharif Hamad. Kwa hiyo huko nyuma, kabla ya uchaguzi huu walikuwa wanashindana kwa kiasi kidogo, kiasi kwamba akasema kwa nini ukashindwa kidogo tu aachwe nje kabisa ya uongozi, kwa nini tusitafute nafasi na yeye? Ikaundwa nafasi zile za makamu wa kwanza wa rais, makamu wa pili, yote ni kumpa nafasi na yeye ya ushiriki, kwa sababu ana watu wengi kwa mujibu wa kura. Kwa Kenya nao wanajaribu kutafuta hiyo njia ya kuwashirikisha wale ambao hawakushinda uchaguzi lakini wamefanya vizuri pia. Kwa hiyo ni vitu kama hivi. Kwa BBI ndio habari ya Wakenya wote. Nje ya hiyo, shughuli kubwa zaidi kwa Kenya wameshughulishwa zaidi na corona ambayo imeushughulisha ulimwengu mzima, na kwa kweli kwa Afrika Mashariki Kenya imekuwa ni zaidi.
Ndio.
Naam.
Tuzungumzie sasa kwa upande wa Uganda. Kwa hivi sasa wakiwa katika harakati za kampeni mapema mwaka 2021, pia wanatarajia kufanya uchaguzi wao mkuu. Matukio gani mengine makuu ya kukumbukwa mwaka 2020 huko Uganda?
Hata Mganda yoyote ukinyanyua simu saizi ukampigia huko, ikiwa ni Uganda, ikiwa ni hapa Tanzania au popote duniani, atakwambia ni ishu ya uchaguzi tu. Mambo mengine yote ni mambo madogo madogo, hayakuwashtua, hayakuwasumbua. Na uchaguzi wa Januari 14 umekuwa ni nadhani ni uchaguzi mgumu zaidi kwa Museveni kuliko mwingine wowote. Mpaka mwenyewe kama anawaza hivi, tufanye, tutoe, tufanye, tuairishe, tutafute sababu au nini. Kwa hiyo havieleweki.
Ndio.
Hata tunazungumza leo sijui itakuwaje, uchaguzi utafanyika au vipi, hatuna uhakika sana, kwa sababu siku mbili tu zilizopita baraza la maaskofu na viongozi wa dini wameingilia kati, haieleweki wametumwa ama ni wao tu au ni hivyo, kwamba kwa kweli hali sio nzuri sana, tunaomba uchaguzi uahirishwe. Sasa uahirishwe, muda walioweka sasa wa kuahirisha ndio kidogo unaleta shida kwamba miaka mitatu. Sasa wanadai kwamba corona inazidi kutishia na vitu kama hivi. Serikali ndio imeyopinga, wala wapinzani hawakusema chochote sana, wameona kama ni upuuzi tu, lakini Serikali na msemaji wa serikali hasa amesema haiwezekani, tumeshajiandaa, uchaguzi lazima tufanye. Kwa hiyo utaona kwamba pengine ni matukio tu ya mchakato wa taratibu taratibu kuelekea mahala ambako kusiwe kuzuri. Shida kubwa sasa hivi Uganda imekuwa na wagombea wengi tofauti sana na mara nyingi chaguzi karibu nyingi zilizopita. Sasa hivi wagombea ni wengi, japokuwa nafasi kubwa na washindani wakuu ni Rais Museveni mwenyewe akishindana na Robert Kyagulanyi ambaye ni mwanamuziki mashuhuri Afrika Mashariki, tuseme barani Afrika, lakini sasa umashuhuri wake umeongezeka zaidi baada ya kutumbukia kwenye mchakato wa urais. Bobi Wine ni kijana mdogo bado, na hata wachambuzi wa mambo wengi na mimi nikiwemo, sifurahi sana kuona hivyo kwamba Museveni ni yeye kila siku kila siku, lakini pia najaribu kumfikiria Robert Kyagulanyi, kweli ni sahihi rais wa nchi kama Uganda? Uganda ina machangamoto mengi sana. Kwa hiyo okay, vyovyote iwavyo, rais ni mtendaji, ana watu, ana washauri na mambo mengi, lakini mwisho wa siku tukubali yeye ndo amiri jeshi mkuu na yeye ndio mkuu wa nchi. Kwa hiyo kuna mambo mengi nataka akili ambayo iko enough matured hasa na inaweza kuhimili pressures za kuwa rais wa nchi, si jambo dogo hivyo, lakini ndo hivyo, kila mtu anaweza akajipima na akaangalia nafasi yake. Kwa hiyo Robert Kyagulanyi anampa wakati mgumu sana Museveni kuliko wakati mwingine wowote aliosimama kugombea urais, na hata wakati akigombea na rafiki yake wa zamani Daktari Kizza Besigye, hakuwa na hekaheka za kiwango hiki.
Kizza Besigye. Kizza Besigye.
Yani ile support anayopata sasa hivi Kyagulanyi ni kubwa mno, maradufu zaidi kuliko ya Kizza Besigye ambaye makali yamekwisha. Lakini ili kuwa mwanasiasa Uganda inabidi uwe na msuli mkubwa na ngozi ya chuma, kwa sababu misukosuko ya vipigo na nini ni vitu vya kuvitegemea sana wakati wowote, na ama ukafungiwa nyumbani kwako ni kwa hivyo hiyo ndio habari kubwa.
Sasa ndio
Nyingine kidogo ni ile ile washtua Waganda kidogo, lakini wao wameanza kuzoea Janet Museveni, mke wa rais, alipoteuliwa kuwa waziri wa habari. Ndio waziri sasa anahusika na mambo ya habari, michezo, vitu kama hivi. Ndio waziri wao, lakini si jambo la ajabu sana kwa sababu amewahi kuwa waziri aliyehusika na masuala ya husiana na Karamoja, ni kule kaskazini karibu jirani na Sudani Kusini kule, ambapo aliwahi kuwa waziri kabla hajamtoa, maisha akaendelea, then karudi tena kuwa waziri. Kwa ni mambo ya kawaida sana. Mwanae Muhoozi Kainerugaba ambaye pia anazidi kupanda vyeo vya kijeshi, inawatisha kidogo Waganda, lakini hizo ndo habari kubwa niseme.
jeshini,
Nyingine yote haya ni ya kawaida, ukiachia pengine kwa kiasi ni uhusiano unaozidi kuongeza bond ama uhusiano mzuri zaidi kati ya Uganda na Tanzania.
ndio
Na hata mwezi Septemba lisainiwa bomba, mradi ule sasa unaendelea, mchakato wa bomba la mafuta ya moto yaliyochemka ya ghafi kutoka Uganda kuja Tanzania na kutoka Hoima mpaka Tanga.
mafuta ghafi, Hoima, Tanga.
Ni mradi mkubwa zaidi ya kilomita 1447 hivi ambazo zitakuwa zimetembea humo.
Baruan, tuiongelee Burundi sasa. Burundi kulikuwa kuna matukio 2020 ikiwemo tukio la kufariki kwa Rais Pierre Nkurunziza, lakini hivi karibuni Pierre Buyoya. Tupitishe katika haya matukio makubwa mawili, namna ambavyo imewaathiri Warundi au namna ambavyo imeweka alama katika nchi ya Burundi, lakini pia matukio mengine ambayo yaliweka alama ama yalikuwa makubwa kwa mwaka 2020 kwa Burundi.
2020 matukio makubwa ni mawili tu, ni tukio la uchaguzi mkuu uliofanyika mwezi Juni, na mwezi huo huo siku chache sana kabla rais hajakabidhi mamlaka kwa rais aliyeshinda uchaguzi, Sylvestre Ndayishimiye, rais akafariki. Na tukumbuke wakati huo ndio corona iko kwenye peak mwezi Juni, kote tu duniani, kwamba ilianza mwezi Machi hapo kwenye maeneo yote ya Afrika Mashariki, March, April, May, June mpaka kwenye Julai hapo, japo kwetu Tanzania kufikia Mei tulikuwa tumeanza na shughuli zetu kawaida kidogo kidogo, tukaendelea kufika sasa shughuli ziko kwenye full swing. Kufariki kwa rais mawili nimesema, uchaguzi na rais Pierre Nkurunziza ambaye kifo chake kilileta utata kidogo wa kisheria kwa sababu Alifariki ghafla na akiwa katika mchakato wa kujiandaa kukabidhi mamlaka ya urais, akisubiri kwenda kwenye uwanja maalum wa kwenda kukabidhi madaraka ya rais mpya.
Uchaguzi.
Rais aliyekuwa madarakani kwa miaka 15 hivi akafariki, na Nkurunziza ilikuwa ni mshtuko mkubwa sana. Wengine wakawa na hisia mbalimbali, kila mtu alisema lake, lakini ukweli ni kwamba alifariki na madaraka sasa, sheria za Burundi zikabaki kwenye mstari ambao hauonekani. Yaani mstari tu upo alafu hauonekani kwamba sasa inakuwaje rais kafariki, alipaswa kukabidhi madaraka kwa huyu huyu, muda wake wa kushika nchi kama rais haujafika kwa sababu hajaapishwa, yule naye hajakabidhi, tunafanyaje? Ikaonekana ikitokea hapo spika wa bunge ndio alipaswa kukabidhi madaraka, naye bunge halikuwepo, lilishamaliza muda wake na spika hayupo, na alikuwa mgonjwa pia kwamba hawezi kutoka waliko kwenda kukabidhi
Ndio.
Kukabidhi madaraka.
mamlaka, na mambo yakawa kwa kweli ni magumu, lakini walishinda ile jaribio gumu ambalo lingeweza kuingiza kwenye utata mwingine. Ingekuwa ni Burundi ile ya miaka mingi kidogo nyuma, ingewatia kwenye wakati mgumu, lakini walishinda. Ndayishimiye akaapishwa, Tanzania iliwakilishwa na makamu wa rais, nakumbuka katika shughuli ile Mama Samia, halikadhalika rais wa zamani Dr. Jakaya Kikwete waliwakilisha serikali ya Jamhuri ya Muungano pale. Kwa hiyo hayo ndio matukio makubwa. Uchaguzi wenyewe ulifanyika katikati ya corona ambayo wengi walidhani itakuwa ngumu, na Tanzania ilikuwa inachukua kama mfano, wakiweza wale tuone na sisi tutafanya. Kweli walifanikiwa na mambo yakaendelea, Tanzania ikafanya. Tukio la kufariki rais umesema wa zamani Pierre Buyoya halijawashtua Warundi na wala halijawa kitu kikubwa hivyo, na ndio sababu mpaka leo tangu amefariki kama siku 10 zimepita nafikiri, ama karibu wiki 2 sasa, hakukushushwa bendera ya taifa nusu mlingoti, wala hakukuwa na nyimbo za maombolezo, sio kwenye redio wala kwenye television wala chochote. Ilitangaa kama ni kama kitu kimetokea tu, labda ni ajali tumetokea. Kwa hiyo pengine labda utaniuliza kwa nini yote
Ni kwa nini na
Kitu gani
yatokee. Kwa hiyo
ni kiongozi wa nchi?
kimepelekea hivyo?
sawa. Pierre Buyoya hapa tunapozungumza, pamoja na kwamba amefariki, pengine kufa kwake ndio kumemuokoa. Alihukumiwa siku chache zimepita kwenda jela kifungo cha maisha, yeye na maafisa wake wengine walikuwa viongozi wakati akiwa wakati wanatuhumiwa walimuua rais wa kwanza kuchaguliwa kwa kidemokrasia, Muhutu kuchaguliwa kidemokrasia, Melchior Ndadaye. Ilikuwa ni Oktoba 21 mwaka 93, 1993, katikati ya jiji la Bujumbura pale alishambuliwa akauawa na Buyoya na likaundwa baraza la kijeshi la usalama kuongoza nchi, lakini lilikuwa chini ya Buyoya. Na hatimaye Buyoya mwenyewe akajitokeza akasema mimi ndio rais wa nchi. Na hiyo ilikuwa ni mara ya pili anaingia madarakani, kwa sababu mwanzoni mwaka 87 mwezi Septemba alimpindua, inadaiwa wana undugu kwa mbali kidogo, alimpindua Jean Baptiste Bagaza ambaye alikuwa rais, akampindua na akaingia madarakani. Akarudi tena mwaka 93, akakaa madarakani siku zote hizo. Kwa hiyo ulipofanyika uchaguzi, yeye ndo alikuwa rais. Uchaguzi ukafanyika, pressure kubwa, mfanye uchaguzi ukafanyika, akashinda huyo Melchior Ndadaye na alikaa madarakani siku 100 kamili. Wanajeshi wakamvamia wakamuua. Alivyouawa Buyoya akarudi madarakani tena. Sasa hapo ndipo palipokuwa na shida, ambapo Warundi wengi hata wakiwemo Watusi wenzie kwa hakika walikerwa na hilo, sababu nchi hatimaye iliingia kwenye machafuko. Baada ya pale dunia nzima ikaanza kulalamika na vitu kama hivi, ikabidi Buyoya akawekwa pembeni na akaja Francois Ngeze akawekwa kama rais wa muda, kama uangalizi tu kwa muda mfupi, na ilikaa kama ilikuwa ni siku wiki moja kitu kama hicho. Baada ya pale marais kutoka pale hakuchaguliwa tena rais yoyote. Hapo katikati kukawa na marais wa mpito tu, anakaa huyu mara anatimuliwa, anakuja mwingine, anakuja mwingine. Ndio hapo aliingia kina Sylvestre Ntibantunganya, kina Cyprien Ntaryamira, akaja mama mmoja akiitwa Sylvie Kinigi, yeye alikaa kama rais pia wa muda kwa muda wa mwaka mmoja. Alikuja pale wengi tu wakakaa pale marais, akiwepo Ndayizeye pia alikaa Domitien.
ambaye yeye sasa ndo alikuwa wa mwisho na alikuwa makamu wa rais kwa miezi 18 ya Pierre Buyoya wakati wa mpito sasa. Baadaye ukafanyika mchakato na mazungumzo mengi ya Arusha, ya wapi, amesimamia majadiliano ya usalama wa kurejesha amani Burundi kule. Mwalimu Nyerere akakwama, akaja marehemu pia Rais Nelson Mandela wa Afrika Kusini akakwama, akarithi Jacob Zuma akakwama na wengine wengi. Kwa hiyo na yote haya ilikuwa ni huyo Buyoya. Kwa Warundi wote wanajua kwamba Buyoya hakuwa mtu mzuri hivyo kwa mustakabali wa nchi. Kwa hiyo thamani yake imeharibika sasa.
Lakini Buyoya licha ya kwamba unasema kwamba hakuwa mtu mzuri, Warundi wanasema hivyo, lakini alipewa nafasi ya kusuluhisha migogoro hasa katika ukanda huu wa Sahel.
Ya, unajua nikwambie good luck. Afrika tuseme ukweli tu, Afrika tuna shida zetu nyingi. Hata Kenya wakati wa vurugu kubwa, nianze na hiyo mfano kidogo tu Kenya. Wakati wa vurugu zile za hapa na pale za kina Uhuru Kenyatta na Raila, AU wakaamua kupunguza hiyo joto la pressure ya vugu la vurugu, wakamchukua Raila wakampa mamlaka kwenye AU kuwa kamishna wa masuala ya miundombinu barani Afrika. Kwa hiyo akaenda kuishi kule, unaishi Addis, ndio makao makuu, ndio ofisi ziko huko. Kwa hiyo akachukuliwa akakaa kule, yale mamlaka yakampa kidogo kanguvunguvu kakuona na mimi nipo na nini, kwa hiyo ipunguza pressure pale kwa kutokuwepo kwake. Na sio yeye peke yake, wako wengi wamepata hizo fursa. Kwa mfano wa kuzungumza akiwemo Pierre Buyoya pia waliamua kumtoa pale, pressure ikawa kubwa. Buyoya ana kesi mahakamani ya mauaji na vitu kama hivi, alimuua rais wa zamani. AU akampa mamlaka ya kuwa miongoni mwa wasuluhishi wa mgogoro wa Mali. Mali ni miongoni mwa nchi barani Afrika ambazo zina mizozo ya muda mrefu ya kiutawala, mambo ya kikabila na nini, vurugu zake ni kubwa sana. Kwa akawa miongoni mwa wasuluhishi maalum pale Mali na nchi zote za Sahel. Nchi za Sahel pale zote za ukanda wa Afrika ya Kati pale eneo la jangwa la Sahara pale zote zile kutoka bahari ya Atlantic mpaka Hindi kote kule, wale wote ni ndio eneo la Sahel. Kwa hiyo yeye ni msuluhishi, lakini alikuwa anaishi Paris na mara nyingine Brussels, wenyewe wanasema Brussels. Kwa hiyo akawa huko, ikawa ni sehemu ya kunusuru vurugu, kumtoa hapo alipo na mambo ya tishio la kushtakiwa na vitu kama hivi, akawa huko. Sasa AU si laumu, lakini nasema mfumo huu kwa kiasi unalinda udhalimu kwa namna fulani. Mtu anafanya mambo ama vurugu nyingi, kwa njoo ukae huko. Kwa hiyo
Kupewa majukumu mengine.
unakuta kuna mwingine anasema Buyoya anaheshimika sana Afrika. Haikuwa hivyo, ni AU ilimpa nafasi ya kumrescue kama kumsaidia, hebu tupunguze vurugu kwa kiasi. Kwa kapewa shughuli ya kufanya nje ya eneo ambalo ni maeneo yake ya kuishi. Lakini pamoja na yote kesi iliendelea na akahukumiwa. Kwa amekufa akiwa mfungwa kwa mujibu wa Warundi. Amekufa. Sasa shida moja ni kwamba Burundi wanadai, kuna madai kwamba Buyoya aletwe azikwe. Familia inasema hatuwezi kumleta. Sasa mtu kafa atahukumiwa, atafanywaje? Ndio mleteni, wanasema hatumleti. Sasa Warundi wengine wanadai kwamba Buyoya hajafa kama ni hivyo, kwa maana hajazikwa bado.
Na hajazikwa mpaka sasa.
Wanadai kwamba amekwepa mkono wa kukaa jela.
Inawezekana pia ikawa sababu ya wao kutokuonyesha kumkumbuka kwa namna yoyote.
Hakuwa na heshima hiyo kwa Warundi. Wanasema huyu kwanza amehukumiwa kwenda jela kwa mauaji na ameleta vurugu kubwa kwa kiasi kikubwa. Ukweli vurugu nyingi za Burundi tangu 87 alivyoingia yeye madarakani kwa kumtoa Jean Baptiste Bagaza, ni yeye amekuwa kinara wa hiyo hali ya kutokuwepo na utangamano wa hali ya kisiasa. Kwa hiyo hakuwa na heshima tena, ndio sababu nakwambia hakukuwa na matanga, hakukuwa na bendera, haikushuka nusu mlingoti, hakukuwa na wimbo wa taifa, wala serikali haikutangaza kama vile kwa heshima labda rais wa nchi ama waziri nani.
Maombolezo
Ilitolewa taarifa tu na msemaji wa serikali kwamba kuna taarifa kwamba kutoka AU kwamba rais wa zamani Pierre Buyoya amefariki dunia. Ikaishia hapo basi. Kwa hiyo na hakuna nyimbo za maombolezo, yani hakukuwa kama rais hapa Tanzania mwezi Julai alifariki rais wa awamu ya tatu.
ikaishia hapo.
Dunia nzima ilijua ikatoa salamu na nini, lakini hata Burundi hakuna hata salamu alizopewa Rais Ndayishimiye za pole wala nini.
Haikukuwa hivyo.
Kwa hiyo ni kama alipoteza taswira yake ya mema yote aliyofanya kama yalikuwepo yameharibika.
Yamefutika. Kutokea Burundi sasa tuangalie kwa upande wa Rwanda. Ni yapi yametikisa kwa mwaka 2020?
Kwa hakika Rwanda, Zambia, Malawi, nikizungumzia kwa maana nchi za maziwa makuu, Hizo ni nchi ambazo hazikuwa na purukushani nyingi hivyo, ukiachia tu kwa kiasi Malawi kulikuwa na uchaguzi ambao kumegomewa huku na kule, lakini haikuwa shida sana.
Uchaguzi.
Hali ya mambo imekaa sawa, mambo yameendelea. Zambia hivyo hivyo kwa kiasi hali ya mambo ina joto sana sana ilikuwa ni Tanzania kwenye uchaguzi mkuu, Uganda, Kenya hiyo BBI na mambo ya corona ikawa vuruga vuruga kidogo, na hata kwa kiasi uhusiano wao na kaka mkubwa Tanzania ukaingia ingia mushkil kidogo, lakini mambo yakawekwa sawa. Sababu ndio big brother wa Afrika Mashariki, Kenya na Tanzania. Tanzania ndio kaka mkuu, Kenya anafuatia, afu Uganda na ndugu wengine wawili watatu, Sudan Kusini, Burundi, Rwanda na Rwanda vile vile hakukuwa na shida sana. Rwanda ni nchi imetulia sana sasa hivi, chini ya Kagame kwa muda mrefu, utulivu ni mkubwa, mambo yanaenda vizuri. Wao kwa kiasi kikubwa corona iliwatingisha, lakini walikuwa stable na sheria na mambo yao mbalimbali yaliwatuliza. Wapo tu, hawana shida yoyote.
Tuiangalie Sudan Kusini ambayo tangu mwaka 2013 mpaka 2020 mwezi wa pili hivi, mgogoro kati ya Riek Machar na Salva Kiir, viongozi hawa wakubwa wa Sudan Kusini, umekuwa na mivutano ya hapa na pale na kumekuwa na vita ya wenyewe kwa wenyewe ambayo mwaka huu 2020 imeonekana kupoa hivi mwanzoni. Mbali na matukio kama hayo, unaweza ukatufafanulia hilo, lakini tuambie pia na matukio ambayo kama mwandishi wa habari mwandamizi ambayo yalikuwa makubwa kwa mwaka 2020.
Ni kukosekana usalama tu wa kutosha. Na ukweli ni kwamba tangu John Garang de Mabior alikuwa rais wa kwanza mwana mapinduzi wa Sudan Kusini alivyofariki kwa ajali ya helikopta, alikuwa akitoka, alikaa madarakani muda mfupi sana, wiki tatu tu. Akitoka Uganda Kampala, alikwenda kuzungumza na Museveni, anarudi njiani helikopta ikadondoka. Nchi haijakaa sawa tena tangu wakati ule, na ilitegemewa yeye angeweza kustabilize mambo kwa sababu ya nini yake. Unajua alikuwa mtu shupavu hivyo Jenerali Garang. Sasa nchi ikabaki kwa miamba miwili, Riek Machar na mwenzie Salva Mayardit Kiir, ambao wote ni wanajeshi hawa na wanatoka kabila mbili tofauti kidogo, na wanavutana sana sana sana.
Salva Kiir.
Maelewano yao ni madogo, ni ya kini macho tu ya hivi ya kwenye uso, kwenye mazungumzo, lakini kwa kiasi kikubwa hali inakwenda inatulia tulia, inarudi. Kuingia kwao kwenye jumuiya ya Afrika Mashariki ni kwa staili ile ile iliyoingiza Rwanda na Burundi kwenye jumuiya, kwamba tuwachukue hawa angalau kutakuwa na utulivu kidogo, kwa sababu tunao, ni kama vile watoto nyumbani kwako kuna vurugu wanaishi, umewaacha wanaishi nyumba ya uani, wanaambia sasa mtaishi ndani. Kwa hiyo ukiwa nao angalau kwa kiasi ni rahisi kusema we, mtu akasikia kuliko kuna nini huko, yani hakuna kitu, mtu anampiga mwenzie ngumi au makofi hapa na pale, anamsina sina hivi. Kwa hiyo wameletwa, lakini ndio unaona hiyo hali angalau kwa kiasi inatulia tulia. Kwa hiyo bado niseme ukweli tu kwa rais na makamu wake, bado ana shughuli kubwa ya kufanya. Sudan Kusini ni nchi masikini kwa maana ya hali halisi, lakini kwa uhalisia wake hasa wana rasilimali kubwa ya mafuta na mambo mengine. Ni nchi hata strategically ilipokaa pale imekaa sehemu nzuri kibiashara, ipo katikati ya nchi kubwa, kuna Sudan, kuna Kenya, kuna Uganda, Ethiopia.
Ethiopia.
Hawa wote ni nchi ambazo zina watu wengi kiasi kwamba wanaweza kuwa mchango mkubwa kuwasaidia kuwainua kutoka hapo walipo, lakini hali ya ukweli mahusiano yao wala si mazuri hivyo, hata kama wanazungumza mezani, mara wanazungumza hayawi yanakuwa. Kwa sasa hali yao imetulia kwa kiasi, na hata purukushani sio kubwa hivyo. Wanahangaika na masuala sasa ya uchumi, wanajaribu kuangalia kutafuta fursa kuzifungua, na hata mmojawapo sasa hivi unajua mkuu wa taasisi yao ya kukusanya mapato tunaita hapa ya kwetu tunaita
Na wenyewe wanaita pia TRA.
TRA.
TRA pia hivyo itakavyokuwa inaitwa, lakini nazungumzia mamlaka yao ya mapato inaongozwa na Mtanzania.
Tanzania.
Mtanzania ndio anaongoza ile nini yao, idara ya mapato, kwa maana kwamba walifungua fursa kwa watu wa Afrika Mashariki, wa Afrika kupata hiyo expertise ama tunasema ujuzi wa maarifa kutoka yale ambayo huna wewe, unatafuta mjuzi mwenye kuweza anakusaidia. Kwa hiyo wana njia nzuri, mimi niseme wanatafuta njia nzuri ya kupita ili kupata hali njema ya mustakabali wa nchi yao.
Tukiwa tunamalizia pia tugusie kidogo kuhusiana na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.
Sasa kule kunapata shika sana. Na ni moja tu, ni mambo ya uchaguzi uliofanyika 2018 ambao ni kama bado uchaguzi unaendelea. Yaani kwa mambo yalivyo ni kama uchaguzi unaendelea. Kumetokea kutokuelewana kukubwa kati ya, unajua walifanya kitu kimoja. Tulizungumza hapa nafikiri wiki mbili zimepita kama sikosei kidogo, kwamba rais aliyeshinda ambaye ndio yuko madarakani sasa, yeye Wakongomani wengi wanadai hakuwa kashinda. Pengine mshindi wanayemwamini wao ni Martin Fayulu aliyekuwa kwenye chini ya mwamvuli wa muungano wa walikuwa wanaita Lamuka, ambao ulikuwa na wafuasi wengi, lakini kwa sababu ambazo hazijulikani rais wa sasa aliitwa na rais alikuwa madarakani ambaye anamaliza muda wake kabla matokeo hayajatangazwa, siku mbili kabla, wakakaa kwa mazungumzo ya siri ambayo mpaka leo wala hayajulikani walizungumza nini, na hatimaye tume ya uchaguzi ikaibuka ikamtangaza mtu ambaye hakutegemewa kushinda. Katika ukweli hata yeye si ajabu hakujua kama atashinda.
Atashinda.
Yeah, lakini ndiye aliyeshinda. Kwa hiyo palijengwa baada ya kushikwa madaraka tu akasema, sio yeye kusema, lakini ndio ukweli ukabaki kwamba hana uwezo wa kuunda serikali kwa sababu alikuwa na wabunge wachache sana kulinganisha na wale walikuwa wako upinzani ambao uliundwa upinzani ulioitwa FCC ambao ulikuwa unaongozwa na chama cha PPRD. PPRD ni namna wanavyotamka tu, lakini ni PPRD ni chama cha Kabila hicho kinaitwa PPRD, kilikuwa chama tawala wakati ule kabla ya uchaguzi huo, ambacho chenyewe kilishinda viti 50 tu, hiyo PPRD yenyewe ya Kabila. Kwa hiyo kuna watu wanadhani Kabila ndio chama chake ni FCC na kina wabunge wengi. Chama cha Kabila kina wabunge 50 tu kwenye bunge lile. Lakini aliunda alliance yake, vyama vingi, karibu vyama 60 hivi vikawa na hiyo FCC, wakawa na wabunge zaidi ya 300, karibu 300 hivi. Na ni 300 actually walifika. Hawa wa huyu Rais Tshisekedi yeye akawa na muungano wake na yeye mdogo, lakini wakawa na wabunge 200. Yeye mwenyewe alikuwa na wabunge wachache sana, walikuwa kama kwenye 30 na kidogo hivi. Kwa hiyo kuchanganya na wengine wote wakafika 200, lakini bado wakawa wanazidiwa na hawa wengi. Kwa hiyo ikabidi waunde serikali ya pamoja ambayo upande wa kina Kabila wakatoa waziri mkuu na mawaziri wengine muhimu. Sasa shida iko sasa hivi.
Tumalizie sasa Baruan.
Kwa maneno machache tukiwa tunamalizia, ukizungumzia kwa ujumla
Kwa kumalizia kwa ujumla ni kwamba kuna mtifuano mkubwa wa kisiasa ambao Wakongomani, rais sasa niseme tu kwa kifupi, ameshinda kwamba wabunge waliokuwa kule FCC wamemuunga mkono na wanazidi kuja kwa wingi kiasi kwamba sasa ni dhahiri Kabila anazidiwa nguvu. Kwa hiyo huyu sasa anaunda serikali siku yoyote kutoka sasa. Na juzi alikuwa na mkutano na viongozi waliokuwa hawamuungi mkono mwanzoni. Kulikuwa na Moise Katumbi Chapwe ambaye alikuwa ni gavana zamani huko Katanga, ambaye ni Lubumbashi na kusini huko, na alikuwa pia na Jean Pierre Bemba Gombo walikutana jana, lakini Martin Fayulu ambaye ndio anaamini yeye alishinda, yeye kaendelea kugoma, hamtambui kabisa yule kama rais.
Kama rais.
Kwa hiyo wamekutana jana kwenye mazungumzo, ilikuwa juzi wamezungumza mambo ambayo bado hayajawekwa bayana, lakini ni dhahiri kwamba wanapanga mkakati wa kuunda serikali sasa. Kwa hiyo ni dhahiri nguvu ya Kabila inapotea rasmi.
Asante sana Baruan Muhuza. Baruan Muhuza huyo mwandishi wa habari mwandamizi, tukizungumza naye kuhusiana na matukio yaliyokuwa makubwa katika eneo la Afrika Mashariki na eneo hili la ukanda wa maziwa makuu. Naitwa Goodluck, niko na Hilda. Morning Trumpet inaendelea.